Takwimu za kitaifa za mwaka 2022 zinaonyesha kuwa asilimia 8.5 ya wananchi nchini Kenya hawana vyoo na hujisaidia vichakani. Kulingana na ruwaza ya serikali, lengo ni kutokomeza ukosefu wa vyoo katika familia zote kufikia mwaka 2030. Hayo yaliibuka kwenye hafla ya Wizara ya Afya ya maadhimisho ya siku ya manufaa ya vyoo duniani Novemba tarehe 19, ambapo serikali ilitoa hamasisho kwa umma kuhusu umuhimu wa usafi wa chumba hicho muhimu nyumbani. Hamasisho iliwalenga wakazi wa kaunti ya Migori na Nairobi kwa mafunzo kuhusu mbinu za kudumisha usafi wa choo ili kuzuia magonjwa yanayotokana na uchafu. Hafla za kitaifa ziliandaliwa katika shule ya msingi ya Rokere Kuria Magharibi, Migori na AFE Primary Nakuru kwa Ruben Nairobi, ambako maelfu ya wakazi walijumuika kupata hamasisho kuhusu usafi wa choo. Wizara ya Afya ilishirikiana na kampuni ya Reckitt Kenya inayotengeneza Harpic kufunza umma kuambatana na kauli mbiu ya mwaka huu.
Kuhusu umuhimu ya kuweka usafi kwa choo na pia kujaribu kupunguza mambo ya magonjwa, because we do recognize that sanitation and cleanliness is a right, it's not a privilege.
Because Migori has been found to certify that they can be declared open defecation free. This is a major milestone when it comes to disease prevention of communicable nature, including helminths, these are the parasites and the like.